Unapiga mziki kwanza. Sasa mziki maana yake nini?
Na enjoy inakuwaje?
Una enjoy. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Sana.
Pole kwanza kwa mchezo, maanake katika mchezo wa leo mmeweza kupoteza.
Shapoa.
Labda unazungumziaje nini kilisababisha kufungwa kwa idadi haya ya magoli matatu?
Hakuna kilichosababisha, ni mistake tu tumezifanya, wamezitumia, tumefungwa.
Ndio. Katika mchezo uliopita Kichuya na wakati unakutana na Simba, kwanza leo umebadilisha game, umecheza vizuri, lakini katika mchezo ambao ulifungwa kule kwenu Ruangwa, wakati unatoka ulionekana mpaka unataka kulia Kichuya. Labda inakuwaje unakukutana na Simba?
Hapana, sio nakutana na Simba kwa sababu mimi tayari ni mfanyakazi wa Namungo. Kwa hiyo ni haki ya kupigania timu yangu mpaka tone la mwisho. Kwa siku ile ulivyoiona ile mechi ya Ruangwa, kwa sababu ilikuwa tayari tusha dominate mechi, yani tayari ilikuwa tushaichukua mechi, ilikuwa ipo kwetu. Lakini kama ninavyosema, unapofanya mistake kidogo watu wanakuhukumu. Kila unapofanya mistake watu wanakuhukumu. Kwa hiyo ile mistake yetu wakati natoka niliumia, lakini wakati natoka nilikuwa naona kabisa kama tayari mechi tayari tushaikamata na tulikuwa tuko vizuri. Kwa hiyo mpaka mechi imeisha tumepata matokeo yale, kiukweli niliumia sababu sikutarajia kama tutapata matokeo yale.
Ndio. Leo umebadilishana jezi na Mohamed Hussein Tshabalala, ni swaiba wako na ni mchezaji ambaye yeye anasema anakiri kwamba kati ya winga ambao wanamsumbua ni wewe na pamoja na Simon Msuva. Kwanza nataka niambie moment ya kubadilishana jezi.
Mimi yule ni mshikaji wangu muda mrefu, yani toka tuko wadogo timu ya taifa Coca-Cola. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari mimi shazoeana naye muda mrefu. Kwa hiyo kubadilisha jezi ni moja ya niseme ya urafiki, kwa sababu mimi na jezi pia tatu za Namungo, yeye ana jezi pia nyingi za Simba. Kwa hiyo kumpa jezi pia moja ni kumbukumbu kwamba msimu fulani nibadilisha jezi na mtu fulani, japokuwa hatujazisaini na msimu, lakini tayari inajulisha kwamba ule ni msimu wa 2021 tumebadilisha jezi Kichuya na Mohamed Hussein. Kwa hata mimi jezi yake nitaenda kuiweka home kwa sababu nazo jezi nyingi na ya Kaseke nayo. Kwa hiyo na desturi hiyo ya kwa mtu ambaye naona ni mtu wangu wa karibu sana au mtu ambaye namkubali, nafanyaga hivyo sana.
Na umekuwa una masiala naye mengi sana, mnataniana. Amepata mtoto wa kike anaitwa Malaika, labda una nini cha kumwambia? Maana unakuwa unamsumbuaga sana.
Mimi na mtoto wa kiume, kwa hiyo tayari tushakuwa
Unaunganisha undugu zaidi hapo.
Kwa hiyo mimi mwanangu tayari mke wake mtoto wa Mohamed Hussein Tshabalala. Kwa hiyo tayari tushaunganisha undugu, yeye babangu, yani ni mkwe mwenzangu mpaka sasa hivi.
Hawataki kukupinga sasa hivi tena.
Na hawezi kunipinga. Yaani popote atakapokuwa, popote nitakapokuwa hawezi kunipinga.
Ndio, cha mwisho cha kumalizia, tathmini yako kiujumla kwa ligi ulivyoiona mpaka inatamatika leo.
Ligi nzuri, ilikuwa na ushindani kwa sababu hata ukiangalia watu wengi, timu nyingi ambazo hujazitarajia zikawa zinapata matokeo kwenye timu nyingine ambazo hazijatarajiwa. Kwa hiyo ni ushindani ulikuwa mzuri na mkubwa, umesababisha mpaka ligi kuonekana ina mvuto fulani, japokuwa imechelewa tu, lakini niseme tu ligi ilikuwa nzuri na ilikuwa ina mvuto wake. Mimi nikiri kwamba anayejipanga vizuri ndo anastahili kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kama amejipanga vizuri walistahili kuchukua ubingwa. Wote ambaye atajipanga vizuri kwa ajili ya timu yake basi anaweza kuchukua ubingwa. Kwa hata Simba tunampongeza kwa sababu alijipanga mpaka kuchukua huo ubingwa.
Tutarajie kumuona Kichuya siku nyingine
Muda wote utatarajia kumuona ana jezi aina yoyote, kwa sababu bado maisha yanaendelea na mimi bado kijana na niseme tu kwa sababu ya mambo, najua vitu kidogo vikiwa vingi kuna mambo mengi yanakuwa na. Kwa hiyo nikishakuwa nimemaliza, na sasa hivi naona mambo yangu yameanza kumalizika, kwa sababu hata mwenyewe najiona nikiingia uwanjani naona kabisa sasa ni yule ambaye ninajiona nafanya kitu. Kwa hiyo niseme tu hata msimu ujao watu ambao wanaamini Kichuya ana kitu basi wataendelea kukiona.
Chakalamu, wamuone Chakalamu.
Chakalamu 001 utaendelea kumuona.
Shukrani sana.
Asante.
Kila la heri.